Maram, kisha akaita Subulu Salam. Ndio huyu ndio Imamu Sanaani, mmoja katika wanazuoni wa Yemen, yeye ni Yemen. Jumhuri alfuqaha, jumhuri ya wanazuoni, wa ahlul hadithi, na wale watu wa hadithi, ala anna almurada, ya kwamba makusudiwa na mradi min faqdiru lahu, kadirieni, ikadirieni kwayo iliyokuja katika hadithi, iqmalu iddati Shaabana 30, ni kukamilisha mwezi wa Shaabani siku 30, yauma, kama fasarahu fi baadhin fi hadithin akhar, kama alivyofasiri katika hadithi nyingine. Khamisa, faida ya tano, annahu siyamu yaumi 30 min Shaaban maa alghiyami wa nahu, funga hapa inalazimu siku ya 30 ya Shaabani panapokuwa na mawingu na vitu vingine vya kuzuia watu hawakuona mwezi, basi wafanyaji wanatakiwa wakamilishe siku 30 ndio waanze kufunga.
Hapa kuna annahu la yajuzu siyam,
Annahu la yajuz,
siyam
kwangu haijaandikwa. Hebu soma, kwangu haijaandikwa hivyo,
annahu la yajuzu siyam yauma 30 min Shaaban.
ndio kwako eh? Namba 5 kwangu imeandika annahu siyamu yauma 30 ma'a Shabani ma'a liqiyami wa ghairihi, ya kwamba hakuna funga siku ya 30 kukipatikana mawingu. Tafsiri inakuja hiyo hiyo tu, kule kuna la, hapa anasema annahu siyamu yauma 30 ma'a Shabani ma'a liqiyam, ni hiyo hiyo. Yani saumu itabidi ifungwe siku ya ngapi? Ya 30, kwa sababu ya kupatikana nini? Mawingu. Na kule hakuna kufunga siku ya nini? Amesema la siyama
Yauma
mwisho
mal qiyam.
ma'al qiyam, hakuna kufunga siku ya 30 ya mwezi wa Shabani kukipatikana mawingu na vizuizi. Ni pale pale. Hii imekuja kukuthibitisha, hiyo imekuja kwa kufanyaje? Kwa kukataa, lakini ikipeleka kwenye maana moja. Tusome kwa pamoja alhadith baada almia an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tasahharu fa inna fi suhuri baraka, muttafaqun alayhi. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tasahharu, kuleni dako, fa inna fi suhuri baraka, kwenye dako kuna baraka. Katika kile chakula cha dako kuna nini? Kuna baraka. Kwa kuwa habari yote hii kwa chini, naenda moja kwa moja chini. Suhuri bifathi sini, kwa sini kuiwekea fata sa, ma yatasaharu bihi au ma yutasaharu bihi, kile chenye kuliwa. Wa bidhamiha alfili, na kwa kuweka dhuma suhira, itakuwa ni kitendo sawa sawa. Walbarakatu, na baraka, mudhafatun ila kulli min alfili, imeegemezwa katika kila kitendo. Wama yutasaharu bihi jamia, na kile chenye kuliwa, kile ambacho ni dako, baraka ipo. Almaana lijmaliyu yaamuru nabiyu sallallahu alayhi wasallam bitasahuri, Mtume anaamrisha watu kula dako. Alladhi huwa alaklu wa shurb, hii suhur ni ile ambayo chakula ni kula, wa shurbu na kunywa, waktu sahar, Wakati ule wa nyota zinataka kupotea, zile karibu na alfajiri. Istidadan lisiyami, kwa ajili ya kujiandaa na funga. Wayadhkuru au wayudhkaru alhikmatu alilahiyya fi, na inatajwa hukumu ya Allah ndani yake. Wa hiya hululul baraka, nako ni kupatikana baraka katika kile chakula. Hululul baraka, kupatikana baraka. Wal barakatu, na hii baraka, tashmulu manafi'u dunya wal akhirah, inakusanya manfaa ya duniani na ya akhira. Hii baraka. Famin barakati sahur, katika baraka ya sahur ya dako, ma yahsulu bihi min al-i'anati, dako inampatia mtu usaidizi ala taati llahi, katika kumtii Allah. Unapokuwa umekula ile dako kuanzia ile alfajiri na kuendelea, unachangamka katika taa. Fi nahari, upati wakati wa mchana. Tofauti na ukiacha kabisa, lazima utasikia kuna kaudhaifu fulani, na hasatan kwa watu wenye kupimia chakula, anaftari kiasi, baadaye dako naye kiasi. Sasa kaftari kaacha kula dako hiyo siku, lazima kuna nini? Kuna kutetereka kidogo. Naam. Fa innal jai'a, hakika njaa, mwenye njaa. Fa innal jai'a, hakika mwenye njaa, wadhamia, na mwenye kiwi, yaksalu anil taati, yaksalu anil ibada, hufika mahala akafanya uvivu katika ibada. Yule ambaye njaa imezidi, kiwi cha maji kimezidi, anaweza akafanyaje? Anaweza akashuka kiibada, akaona uvivu katika baadhi ya maeneo. Basi kwa maana hiyo, kula dako ndani yake kuna baraka. Neno baraka ni neno pana sana. Hata ingelikuwa ni tende tatu tosha, hata ingelikuwa ni maji, hata ingekuwa ni maziwa, baraka ni kitu kizito. Na watu siku zote tunatafuta baraka, imefichwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ameizungumza maeneo mbalimbali. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amebainisha katika chakula cha dako kuna baraka, katika baraka kaitaja katika baadhi ya maeneo. Wa min barakati sahur, na katika baraka za dako, anna saima, hakika aliyefunga, idha tasahhara, pindi anapokula dako, la yamallu, hahisi kuchoka, hahisi kupata taabu. La yamallu, la yamallu i'adati siyami, hapati uzito kurudi kuendelea na kufunga. Alikuwa amefunga leo na kesho ataendelea. Khilafa liman lam yatasahhar, tofauti na yule ambaye hajala dako. Yule hajala dako hakika anakuwa na shughuli fulani ipo. Akikosa dako anasema kesho inakuwaje? Si umeelewa eh? Kama leo ni hivi, kesho inakuwaje? Fa innahu yajidu harajan, yule ambaye hajala dako anapata uzito, haraja, uzito wa mashaka, na anapata taabu na mashaka. Yathqulani alayhi, inamuia uzito kwake yeye, alaudata ilayhi, kurejea kwenye funga, kurejea kwenye funga. Wa min barakati sahur athawabu alhasil, na katika baraka ya dako ni thawabu zinazopatikana min mutabaati rasuli alayhi salatu wasalam, katika kule kumfuata mtume, rehma na amani ziwe juu lake. Kula dako ni mutaba. Ish maana mutaba? Mtume ameamrisha na ukamfuata, anasema tasaharu fa inna fi suhuri baraka, na ukala, umemfuata mtume, thawabu hizo, pata thawabu. Wa min barakatihi aidha, na katika baraka za dako pia pia vile vile, anna almutasahhira, hakika yule mladako, yakumu fi akhir layl, anakuwa na nafasi ya kusimama mwisho wa usiku, mwisho mwisho ule usiku kabla alfajiri, yeye anakuwa yuko macho ameamka.
Fayadhkuru llaha ta'ala, fursa ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu daima anawasifu wale wanaomtaja zile time, wabil ashari hum yastaghfirun, na wakati wa karibu na kupotea nyota wao wanamuomba na wanafanya istighfar, wanamfanya istighfar na tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amewasifu watu namna hii. Sasa mladako zile time atamtaja Allah, wayastaghfiruhu, na atataka istighfar, atafanya istighfar. Thumma yusalli salata alfajri jamaatan, kisha ataswali swala ya alfajiri kwa jamaa. Lam yatasakhar, tofauti na yule ambaye hajala dako. Wa hadha mushahadu, na hili linashuhudiwa ndugu zangu, lajulikana jambo hili. Angalia salati subuhi ya mwezi wa Ramadhani jinsi na watu wengi, kwa sababu watu wametoka kula dako, mtu mwenyewe roho inamsuta, nimekula sasa hivi niende nikalale. Hapana, wacha ni swali ndio nije nipumzike. Unaona? Fa inna iddata almusallina, hakika wengi wenye kuswali, la fa inna adada almusallina, hakika idadi na nyongeza ya wale wanaoswali fi salati subuhi, katika swala ya asubuhi, maa aljamaati, pamoja na jamaa, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, aktharu min ghairihi, ni zaidi kuliko asubuhi zingine zote. Min ajili sahur, ni kwa ajili ya dako. Wala dako ni wengi, wakitoka kwenye dako wanaenda msikitini. Hii imesababisha idadi iwe kubwa, idadi iwe kubwa. Wa min barakati sahur, na katika baraka ya dako, annahu ibadatu. Hii baraka ya nini? Ya sahur ni ibada. Idha nawa bihi listi'anata, pindi mtu atakaponuia kwamba iwe ni msaada kwake, ala taati llahi taala, katika kumtii Allah. Yani ananuia kwamba mimi nakula ili mchana wa Ramadhani nipate nguvu ya kusimama na ibada vizuri. Unapata na malipo wakati unakula kile chakula. Kule kumfuata Mtume umpata thawabu, lakini chakula chenyewe wakati unakula ukinuia kwamba ili kesho nikae vizuri, basi ile ni unakuwa unapata thawabu. Walmutabaati lirasuli sallallahu alaihi wasallam, na unamfuata Mtume. Walilahi fi shar'ihi, na Mwenyezi Mungu katika sheria yake, hikamun, kuna hikma, wa asraru, na kuna siri. Anapokisema jambo, anapolisema jambo, ndani yake kuna hikma na kuna siri kubwa. Naam. Ma yukhadhu min alhadithi, faida tunazozipata kutokana na hadithi. Istihbabu sahur, imesuniwa watu kula dako. Wamtithalu lamri, na kutekeleza amri, kutekeleza amri ash-shar'i ya kisheria, bifi'lihi, kwa kuifanya hiyo amri ya kisheria. Ni ipi? Ni ile ulioambiwa ule dako. Thania, lamma yahsulu fihi min albarakati, zama ilipokuwa panapatikana ndani yake baraka, fala yambaghi tarkuhu, haitakikani kuacha kabisa hiyo dako, kwa kuwa kunapatikana ndani yake baraka. Fala yambaghi, haitakikani tarku, ay tarku akli suhur, kuacha kula dako, tusiache. Wal barakatu, na baraka, tahmilu ala alfili, inachukua kitendo, wa ala almutasahhiri bihi, na kwa yule anayekula dako. Wala yuaddu hadha, wala haizingatiwe hii, min babi hamli lafdhi alwahid, ni katika mlango wa kubeba Tamko moja, ala maanayaini, juu ya maana mbili, mukhtalifaini, zenye kutofautiana. Wa innama yustafadu, na hakika si jinginelo tunapata faida, min sighatai lfathi wadhammi, katika sigha mbili, kuwekea fatha au kuwekea nini, dhamma. Ningependelea zaidi kama mngekuwa na penseli. Kuna maneno mengine peke yenu hamwezi kuyasoma. Kwa mfano hii sighatai, huu ni muthanna, hudhifat nuni lilidhafa. Sasa vitu kama hivi unatakiwa uweke fatha hapa, maana ukisoma mwenyewe utasoma sighati, utasema hivyo, na wakati makosa itakuwa. Kwa mimi nilikuwa napenda muwe na penseli, simeelewa? Jazakumullah khair. Thalitha, dhahirul amri lil dhahirul amri alujubu, dhahiri amri ni wajib. Amri ya nini? Ya kula daku. Si amri imekuja, akasema dhahiri amri ni ya lazima, yani kula dako ni lazima. Walakin, isipokuwa thubuta alwasali, kwamba imethibiti kuunganisha arrasuli an nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume. Mtume alikuwa anaunganisha funga siku mbili siku tatu, hajala dako. Kwa kuwa imekuwa ni hivyo, pamoja na kuwa kule ni amri, ikapatikana kwake anaunganisha, yusrafu al-amru ila al-istihbabi, itatolewa amri ipelekwa kuwa ni amri ya sunna, si amri ya lazima. Mnanielewa? Mnanielewa? Amri tasaharu, hii ni amri, na amri asili yake ni lazima, lakini mtume alionekana akiunganisha. Kwa kuwa alionekana akiunganisha, kuunganisha maana yake nini? Kufunga mchana na usiku, hakuna kunywa hata maji, ndio wisal, ndio ino nini wisal. Na mtume alikataza, naha anil wisal, aliwakataza masahaba, aliwakataza, lakini yeye alikuwa anafanyaje? Alikuwa anaunganisha. Siku moja ukamwambia Rasulullah, unatukataza wewe unganisha, wewe unaunganisha. Qala inma ana, anasema yut'imuni Allahu wa yuskini, Allah ananilisha na ananinywesha. Maana yake sio anampa chakula, anampa nguvu za chakula na nguvu za nini, za kama vile mtu amekunywa maji. Kwa hiyo mimi naweza kuendelea, lakini nyinyi hamtoweza. Kwa hiyo baadhi ya masahaba moja moja wakawa wanaunganisha, wengine wanaunganisha kwa siri unaona eh? Kwa hiyo na ile pia ile amri aliyokataza ya wisal ni amri ya istihbab, sio ya nini, sio ya lazima, kwamba atakayefanya hivyo amepata dhambi. Baadhi ya masahaba walielewa kwamba ni huruma ya nani? Ya Mtume swalla salam. Kwa hiyo mtu akiweza siku moja mbili, kama baadhi ya masahaba wakifanya hivyo. Tayib, njoo turudi kwenye dana. Arabia ya nne, yara sufiyatu, sufia wanaona anna muddata, hakika muda tanawuli sahur, wa kula dako, kamudati liiftari, ni kama muda wa nini ule wa kufungulia. Sijui maana yake ni nini?
Yaani kwamba kuchelewesha ile daku tena mwisho mwisho kama tunavyowaisha kufuturu wakati wa kufuturu.
Hapana, jazakallah khair. Yani wanaona hivi muda ni wa kuwahi nini? Kufuturu. Kwa hiyo na dako inatakiwa ifanyaje? Iwahiwe, iwahi, sio ucheleweshe. Yarhamukallah. Ndio hivyo, futari si lazima kula mapema, suna ni kula mapema na dako mapema. Wa hadha mukhillu bilhikmati min saumi, anasema hii inaharibu hikma ya funga. Wahiya kasri shahawat tai tuami wa niqa, wao wanasema ya kwamba inaondoa hikima ya funga. Wa hikima ya funga ni nini? Ni kuondoa shahawa na nini ya chakula.
Ya kuondoa, yani hikma ya saumu, kasri ni kuvunja shahwatai taama wa nikah, matamanio mangapi? Mawili, ya chakula na nini na ndoa, jimaa. Wala yumkinu dhalika illa bitaqlili alghadha. Ghadha, wanasema wasufia kwamba hii haitowezekana, lazima mtu ale kidogo, yani na maana ule dako kidogo ili kesho uwe na njaa zaidi, matamanio yako yaondoke. Sikiliza, wajaba alaihim alakharun, wengine wakawajibu bi anna hikmata saumi, hikma ya saumu laysat manutatan, haina sifa bitaklili taami wa sharabi, kupunguza chakula na nini na kunywa, bali biimtithali amri llahi taala, bali ni kutekeleza amri ya nini? Ya Allah. Watu waambiwa kutiba shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinati min alhuda walfurqan faman shahida minkum shahra falyasumhu. Mnaelewa eh? Faman shahida minkum shahr falyasumhu, yeyote atakayehudhuria funga mnanisa nini na afunge. Tayib, twende alhadithu sabi wa sab'una ba'da almia. Alhadithu السابع والسبعون بعد المئة هكذا. طيب، عن أنس بن مالك عن يزيد بن ثابت رضي الله عنهما قال تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قام إلى الصلاة. قال أنس قلت لزيد كم كان بين الأذان والسهور؟ قال قدر 50 آية. Naam, tunaanza hadithi nyingine tena. An Anas ibn Malik an Zaid bin Thabit radhiyallahu anhuma qala tasaharna ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema huyu Anas ibn Malik na Zaid ibn Thabit wawili wakisema walikula dako pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qama ila salah, alipomaliza Mtume kula dako kisha kaenda kwenye nini? Kwenye sala. Qala Anas qultu li Zaid, Anas asema nikamwambia Zaid, kam kana baina al-adhani was-suhur, kilikuwa kiwango gani baina ya adhana na dako? Qala qadru 50 aya, kiwango cha aya 50. Kiwango cha aya ngapi? 50. Al-gharib al-adhanu yuridu bihi al-iqama, yani pale aliposema kam kana baina al-adhani wa suhur, yani alikuwa anasema ilikuwa ni kiwango gani baina ya iqama na daku. Adhana hapa kwa maana ya nini? Iqama. Qala qadru 50 aya, kiwango cha kiasi cha aya 50. Algharibu aladhanu yuridu bihi aliqama, anakusudia nini? Iqama. Wayubayinu dhalika ma fi sahihaini an Anas an Zaidi qal, na hili linabainishwa katika sahihi mbili hadithi ya Anas ibn Zaid raza Allah zimwendea akisema tasaharna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikula dako pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma qumna ila sala, kisha tukasimama tukaingia kwenye swala. Tulikula dako, tulipomaliza tukaingia kwenye nini? Kwenye swala, kumaanisha ni wakati wa mwisho kabisa kule, lakini tutakuja kuangalia hapa. Qultu kam kana bainahuma, nikasema kilikuwa kiwango gani hicho cha watu kumaliza kula dako na kuingia kwenye nini? Kwenye swala. Muona kama muda mfupi sana. Qala qadru 50 aya, kiasi cha mtu kusoma aya 50. Unasoma moja moja mpaka ngapi?
Aya 50 basi inatosha adhan, iqama hiyo. Ina maana wanakula kwa kweli, walikuwa wanaichelewesha sahur. Tayib, ma yukhadhu min alhadithi afdaliyatu ta'khiri sahur. Almaana alijmali yurwa au yarwi, sijui kwa nini yarwa amepokea Anas ibn Malik, Anas mwana wa Malik. Yarwa amepokea Anas mwana wa Malik an Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhuma anna Zaidan, hakika Zaidi, tasahhara ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikula dako pamoja na Mtume. Fakana min sunnatihi sallallahu alaihi wasallam, ikawa katika suna yake ayatasahara qabili subhi, ni kula dako karibu na asubuhi. Kula dako karibu na nini? Na asubuhi. Walidha, hivyo basi, fa innahu lamma tasahara, mambo yalivyo, alipokula dako, qama ila salati subuhi, alisimama kuingia katika sala ya nini? Ya asubuhi. Fasala Anas Zaidan, Anas akamuuliza Zaidi, kam kana baina al-iqamati wa suhur, kilikuwa kiwango gani baina ya iqama na suhur, ndio ile adhana eh? Qala qadru 50 aya, kiwango cha aya 50. Ma yukhadhu min alhadith afdhaliyatu ta'khiri sahur, ubora wa kuchelewesha dako, ila qabili alfajr, mpaka karibu na kuingia alfajr. Almubadaratu bi salati subuhi, kufanya haraka kuingia kwenye swala ya asubuhi. Haithu qarbat min waqti al-imsak, inakurubia karibu na wakati wa nini? Wa kuzuia. Almubadara, tunaomba nirudie, kufanya haraka bisalati subuhi, kuiswali swala ya asubuhi. Haithu qarubat, pale ilipokuwa imekurubia, min wakti al-imsak, wakati wa kujizuia. Maana yake ni kwamba kitendo cha kumaliza kula swala hiyo hapo mbele, na maana kule kitendo cha kuingia kwenye swala ni kitendo cha kuzuia kula na nini na kunywa, hamruhusiwi tena, ndo maana yake. Anna alwaqta alimsak, hakika wakati wa kujizuia, wa huwa tuluu alfajr, ni kutoka alfajiri, kama qala Allahu ta'ala, kama Allah alivyosema, kulu washrabu, kuleni na mnywe, hata yatabayyana lakumul khaytul abyad, mpaka ubainike kwenu nyinyi ule uzi mweupe, min alkhaytul aswad, kutokana na uzi mweusi, min alfajiri, kuingia alfajiri. Wa bihadha na'lam, kwa hivi tunajua, anna ma yaj'aluhu nnasu, kile wanachokifanya watu, min waqtaini, kuweka nyakati mbili, kile wanachokifanya watu kuweka wakati mbili, waktu lilimsaki, kuna wakati wa kujizuia kula, wa waktu litului alfajr, na wakati wa kutoka alfajiri. Bid'a, uzushi huwa vipi? Yani kwamba kuanzia saa 10 mpaka saa 11 huu ni wakati wa daku, kuanzia saa 11 mpaka na nusu huu ni wakati wa kuzuia nini, wa kusubiria swalati nini, adhana ya asubuhi ya fajiri. Hii ni bid'a, bimaana wakati huo umeshikana. Kama umewahi kula kidogo, unaendelea na ibada zingine karibu na adhana, unakunywa maji, unakula hata tende, yani ili upate fursa ya kwamba umechelewesha dako, na ndio sunna. Kuchelewesha dako ndio sunna. Bid'atan ma anzala Allahu biha min sultan, ni uzushi Mwenyezi Mungu hakuteremsha dalili wala hoja ya jambo hili lolote. Wa inama hiya waswasatu min ash-shaytani, hii inatokana na watu kupewa wasiwasi na shaytani. Liyalbisa alaihim dinahum, ili shaytani apate kuwachanganya watu kwenye dini yao, apate kuwachanganya watu kwenye dini yao. Wa illa fa inna sunnata almuhammadiyya, basi na hakika sunna ya Muhammad, anna liimsaka yakun ala awwali tului alfajr, inakuwa ni mwanzo wa kutoka alfajiri. Wallahu a'lam. Kiwango tulichochukua ni kingi sana na ni kikubwa. Tunasimama hapo hapo tuliposimamia. Sawa.